Sijasikia wapi vigelegele. Sijasikia. Nasema wapi vigelegele? Cheza, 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 cheza. Hebu geukia jirani yako mpatie high five, mwambie karibu kwa ibada. Inaongozwa na wababa, mpatie high five. Hapana, haujampatia, mpatie high five jirani yako. Mwambie karibu kwa ibada. Mwambie ibada ndio imeanza. Mwambie ibada ndio imeanza. Mwambie ibada ndio imeanza. Wapi kelele, kelele? Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Inua, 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 inua Yesu, inua Baba, inua Baba.
Bwana makofi mazuri ya shangwe. Sijasikia, naomba nisikie makofi mazuri ya shangwe. Naomba nisikie sauti za watakatifu wakimshangilia Kristo.
Wapi kelele za Bwana? Wapendwa, katika kumsifu Bwana, Bwana anashuka. Katika kumwinulia Bwana ibada ya sifa, anashuka. Na kama kuna magonjwa yanapona, kama kuna kuta za mapepo zinavunjika, patie Bwana ibada ya shangwe. Mwinulie Bwana mikono mizuri. Wapi kelele? Kuta za Yeriko zikawa zimeinuka, hawawezi kupita. Sema amen. Lakini wakaambiwa ya kwamba zungukeni mara saba, zungukeni mara saba, na wakazunguka wakishangilia mara ya saba. Nasema mara ya saba, ukuta ulianguka. Nasema kuta zinaanguka leo, nasema zinaanguka, zinaanguka kwa mamlaka ya jina la Bwana. Shout hallelujah for Jesus. Shout hallelujah for Jesus. Kwa dakika chache mwambie Bwana nena nami, mwambie Bwana nena na moyo wangu. Wakati neno la Mungu linaenda kuja, mwambie Bwana zungumza nami, mwambie, inua sauti yako, ongea tu na Mungu, mwambie Bwana nena nami. Naomba nisikie watakatifu mwambie nena na maisha yangu. Ni wewe, mwambie tu Bwana kinga ya moyo wangu. Inua sauti yako, mwambie Bwana ni wewe afya ya mifupa yangu. Nisipo kuabudu nitamwabudu nani? Nisipo kuinua nitamwinua nani? Mwambie Bwana niko hapa, umeziimarisha hatua zangu, miguu yangu umeisimamisha. Waijua hesabu ya nywele yangu kichwani mwangu Bwana, kwa maana uliniumba Bwana nikuabudu, kwa maana Baba uliniumba Bwana nikuabudu, kwa maana wastahili sifa za moyo wangu Bwana, kwa maana wewe uliniumba Bwana nikuabudu, kwa maana wewe uliniumba Bwana. Nasikia kabla tuanze kusikia neno, mtu ainue mikono juu, maana kuna utembezi wa nguvu za Bwana, kuna utembezi wa nguvu za Bwana. Patie Bwana ibada. Pengine umeingia haujapata nafasi nzuri ya kumpa Bwana ibada. Katikati ya ibada hii, Bwana anataka kufanyia mtu kitu, anataka kutembelea mtu, anataka kufungua vifungo katikati ya maabudu peke yake. Inua mikono yako na ufunge macho, mtazame Bwana. Tumeambiwa na neno la Bwana ya kwamba tutazame, tutazame Bwana, tutazame msalaba, tazame Bwana, mpe ibada, maana leo anakuweka huru katikati ya ibada, anakuweka huru katikati ya maabudu, anakuweka huru. Inua mikono yako. Naona watu Bwana anataka kuwafanyia jambo, Bwana anataka kuwatembelea. Inua sauti yako mbele za Bwana. There is power in worship. There is power in worship. There is power in worship.
Mwabudu Bwana tu, mwabudu Yesu kila mmoja. Bado sijasikia watu wakimwabudu Bwana. Kwa sauti, mwabudu Bwana, mwabudu Kristo anatembea.
Listen, listen. There is something special for you. There is something special for you. Katikati ya maabudu kuna mtu anatembelewa, kuna nguvu nyingi zinashuka katikati ya ibada hii, kwa mtu aliyemwinulia Bwana mikono, kwa mtu aliyefungulia Bwana moyo, kwa mtu aliye na moyo wa matarajio. Umetoka nyumbani na umekuja katika ibada hii ukasema, hili ndilo tarajio la moyo wangu, naomba ulipokee, maana Bwana ako hapa, naomba ukatendewe na
Mikono iliyoinuliwa. Kuna operation ya Mungu. Listen, there is an operation of the power of the Holy Ghost kwa mtu ambaye ana moyo wa matarajio, yule ambaye anasikia ni kama anachoka, Mungu amtie nguvu.
Yule ambaye anasikia kwamba he can never pray anymore, may you receive the power to pray. Wale wanasikia kwamba wana nguvu ya kumwabudu Bwana, receive the power to worship the Lord. Katika ibada hii, kabla mtumishi wa Mungu hajasimama akatuhubiria, nasema kuna neema ya kipekee inaachiliwa, inaachiliwa ya neema, inaachiliwa ya neema, ya neema inaachiliwa pale nyuma kwa kila mmoja aliyemwinulia Bwana mikono yake, aliyejifungua wazi, neema inaachiliwa in the power of the Lord Jesus.
Naiona leo Bwana, tumekuja kwako Bwana, liinua jina lako, maana wewe watosha, wewe furaha yangu,
Oh,
wewe watosha,
watosha, watosha, watosha, watosha, watosha.
watosha, Bwana wewe watosha, wewe watosha. Nainua mikono yetu, tunasema e Bwana, katuokoa kutoka mautini, maana wewe watosha, wewe furaha yangu, wewe watosha.
There is power, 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 there is power in worship, there is power in worship, there is power in worship.
Thank you, Lord, for your power. Chini tu tumwamini Mungu, chini tumwamini Bwana, chini tumwamini Kristo, chini tumwamini Mungu ya kwamba anaweza. Thank you, Lord. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante maana tumekusifu, asante maana tumekuinua. Kipindi hiki kizuri Baba, kipindi hiki cha kipekee Mfalme Yesu wangu na Baba yangu, tunapoenda kusikia neno lako, naomba ukamtumie mtumishi wako kama chombo, ili kusudi lako jema likatendeke. Yesu, kwa utukufu wa jina lako. In Jesus name we pray. Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri.
Hayo makofi hayatoshi, tumpigie Yesu makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Vigelegele.
Ushers. Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ya leo ni siku ya wababa kufanya kazi ya Mungu hapa. So si mtumishi atasimama. This is my third week sijasimama, na leo tunatamatisha ibada ya makundi na wababa, and I want to usher in the servant of the Most High God, mwenye Mungu amempaka mafuta, mwenye Mungu amempatia neno kwa ajili yetu, Ili kwamba aje akapate kutunenea. So ninaomba tu kwa heshima tumshangilie Kristo tunapomwalika mtumishi wa Mungu anapokuja na kutuletea neno la Bwana. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Sijasikia makofi mimi. Paka afike, paka afike, paka afike, paka afike, paka afike.
Vigelegele na shangwe.
Ukiyaona nje ni kama yapendeza. Dhambi ni kama kaburi, ukiyaona nje ni kama yavutia, lakini ndani yake.
Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu anatawala. Yesu anatawala mbinguni na duniani, na yuko kwa ajili yetu, yuko kwa ajili ya wale wanaomhitaji, yuko kwa ajili ya wale wanyonge. Yesu hayuko kwa ajili ya wale ambao hawamhitaji, yuko kwa ajili ya wale ambao wanamhitaji. Mchana wa leo natangaza kwamba Yesu yuko mahali hapa. Ninachoomba, fungua tu masikio yako na uwe na utulivu, usikie ile Roho wa Mungu atakaponena juu ya maisha yetu. Tafadhali, tafadhali naomba sana watoto watulie ili tukasikize kile ambacho Bwana anataka kunena nasi mchana wa leo. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Imba nami. Wewe ni Alpha na Omega. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Twakuabudu, wewe ni mtakatifu. Hakuna likushindalo, wewe unaweza. Hakuna likushindalo, wewe unaweza. Wewe ni Mungu,